Biblia inasema ya kwamba yatosha kwa siku maovu yake. Tafsiri ya maneno haya ni kwamba tabu na shida unayoipata leo sio tabu na shida utakayopata kesho. Lakini pia sio kwa sababu leo unapata tabu na shida ni lazima kesho upate tabu na shida. Tunachojifunza katika maneno haya ni nini? Ukipata tabu na shida leo, mwamini Mungu ya kwamba kesho atakuvusha na atakupeleka mahali pengine. Ukikosa chakula leo, ukikosa mavazi leo, mwamini Mungu atakulisha kesho na atakuvisha kesho. Tunafahamu ya kwamba upate mavazi, upate chakula, usipate mavazi, usipate chakula, bado Mungu anabaki kuitwa Mungu. Mungu anampenda kila mtu. Kikubwa cha kufanya ni kwamba mshukuru Mungu kwa sababu bado amekupa nguvu na amekupa nafasi ya kuishi. Una uwezo wa kuendelea kumfurahia Mungu zaidi na kuendelea kupata vingi zaidi kutoka kwa Mungu. Neno la mwisho, mwamini Mungu. Mambo yako magumu ya leo yasiharibu kesho yako. Mambo mazito ya leo yasiharibu kesho yako.